Safari ya Wafuke. Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo nakusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, imeletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Baada ya ukimya mrefu, mkuu wa wachawi aliamuru nikamatwe nipewe adhabu kwa kile kilichotokea, kisha nifundishwe jinsi ya kula nyama za watu, tena kwa nguvu. Alikuja yule jamaa wa siku zote ambaye nilikabidhiwa kwake na kunishika mkono, nikatoka naye nje. Kinyume na matarajio yangu ya kupewa adhabu, tulienda nje na tukakatisha katikati ya misukule wengine. Kipindi chote walikuwa kimya wakituangalia sisi. Hapa niliwashuhudia misukule wengine wakiwa hawana ndimi zao na wengine wakiwa wachafu sana na wakutisha. Babu alikuwa akinitazama bila ya kujua aniambie nini, na wengine walikuwa wakionyesha sura za masikitiko, kwani sehemu niliyokuwa nikipelekwa ilikuwa sehemu ya kutolewa sadaka. Hatimaye tukafika. Palikuwa panatisha sana na kulikuwa na harufu kali ya damu na mafuvu mengi. Yule jamaa alitafuta sehemu palipotulia sana, kisha tukaketi kama kawaida yake kutabasamu muda wote alipokutanisha macho na mimi. Dogo, unafikiria nini mpaka sasa? Lilikuwa swali gumu sana. Nilishindwa jinsi ya kumjibu. Nilikuwa namwangalia tu. Niliangalia juu, hapakuwa na jua wala mawingu. Nilipatwa maswali mengi sana kutokana na ile hali. Nilipata hamu ya kumuoji, lakini nakumbuka alikuwa kaniuliza swali na lilikuwa linahitaji jibu. Nafikiria nini? Nilijiuliza. Una maana gani kaka? Nilimuuliza swali lile, ikawa swali juu ya swali. Sikiliza dogo, hapa ulipo una bahati sana. Mpaka sasa unaishi. Inaonekana nyota yako inang'aa sana dogo. Vinginevyo tungekuwa tumeshakula na wewe tayari. Aliongea kisha akameza mate. Kusikia kuliwa nyama tena, nguvu huwa zinaniisha kabisa. Kisha akaendelea kunipa siri zingine nyingi na ni nzito. Sikumbuki ilichukua muda gani, lakini nakumbuka tulikaa sana na yule jamaa mpaka kengele ilipogongwa. Unajua ni siri gani? Ngoja nitakwambia hapo baadaye. Nilimuuliza kengele ile ina maana gani? Alijibu tulikuwa na mkutano wa wachawi, hivyo tulitakiwa twende haraka kabla hatujachelewa. Baada ya kukusanyika wachawi wote, mkuu wa wachawi alianza kutoa matangazo na amri za hapa na pale. Lengo kuu lilikuwa ni kupokelewa kwa wachawi wapya, ikiwemo na mimi Kimvuli. Nilijikuta naanza kumzoea sana yule jamaa. Lengo langu kubwa lilikuwa ni lile lile, kutoroka kule. Safari hii matumaini yalikuwa machache, kwani hata ningetoroka nani angeniona? Wakati ule nilikuwa kimvuli tu. Wanyama wasioweza kuongea pekee ndio walikuwa na uwezo wa kuniona, lakini binadamu wa kawaida asingeweza kuniona kabisa. Hapa niliona umuhimu wa ndoto katika maisha yetu, maana nakumbuka niliwahi kuota ndoto ifuatayo. Marehemu babu akiwa katikati ya kundi kubwa la watu sehemu moja ambayo hapakuwa na jua wala miti. Sehemu ile watu wote walikuwa weusi na walikuwa wakinitazama mimi. Niliogopa sana, na ndipo marehemu babu alipokuja huku anatambaa na kuanza kupiga kelele akitaka msaada. Nikapata picha ya ndoto ile. Ile ndoto ilikuwa inamaanisha hapa nilipo hivi sasa.
Nikiwa katikati ya dimbwi la mawazo, nilishtuka kuona wachawi wakisambaa. Walikuwa tayari wamemaliza kikao, na kutokana na mawazo sikuelewa nini kilichokuwa kikiendelea. Twende dogo, alisema yule jamaa. Wapi tena? Kwenu. Jibu lile lilinipa mawazo mengi, na hata tulipokuwa tukitembea mawazo yote yalikuwa jijini Mwanza. Nilikuwa nawaza maisha haya lini nitayaepuka. Kubwa zaidi lilikuwa ni kutoroka pale. Sasa nitafanyaje ili nitoroke? Na hata nikitoroka, nani angeniona kama zamani? Na nani angekuwa msaada wangu mkubwa? Kutokana na kuzoeana sana na yule jamaa, na yeye alionyesha kunipenda na akaanza utani wa hapa na pale. Mara nyingi nilikuwa nawaza sana. Tukiwa tunatembea, mara katikati ya mawazo mazito nilishtushwa na sauti ya kike. Edu, mambo? Alikuwa ni Amisa, yule binti niliyokutana naye mara ya kwanza kufika Urambo. Poa Amisa, mzima wewe? Nilimuuliza kwa furaha moyoni, nikijua angenisaidia kwa kiasi kikubwa jinsi ya kutoka kule, maanake yeye na bibi yake walikuwa na uwezo. Mi mzima, baadaye Edu, ngoja nimwahi bibi, sawa eh? Tutaonana baadaye, alisema na kumkimbilia bibi yake, na wao walikuwa na safari ya kwenda duniani. Vipi dogo? Aliniuliza yule jamaa. Safi, twende basi, nilimjibu na kukatisha kauli ile ili asiendelee kuniuliza. Kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba ulimwengu ule wa wachawi kulikuwa hakuna usiku wala mchana. Tangu nifike kule sikuwahi kuona usiku. Ndipo yule jamaa akanipitisha sehemu moja tuliyopita mwanzo, na nikakutanisha macho ana kwa ana na babu. Nilishangaa kuona babu amenikunjia sura ghafla, na misukule wengine walikuwa wakinishangaa sana. Nilitaka nimfuate babu, lakini yule jamaa alinikataza. Akasema kuanzia sasa siruhusiwi kuonana na mtu kule zaidi ya wachawi wengine. Kwa nini wananiangalia hivyo? Nilimuuliza yule jamaa. Wanashangaa kukuona bado upo hai, wakati wote wanajua mtu akiingizwa humo huwa hatoki. Kwa hiyo dogo, kuwa makini. Jibu lile lilinijulisha kuwa babu amenichukia kwa sababu alijua nimeungana na wachawi, licha ya maneno yake ya kunitaka nitoroke kule. Lakini sivyo, nilikutana na kioja kingine baada ya kuwaona misukule wengi wakiwa kama wanyama kutokana na makucha yao yakiwa marefu, nywele ndefu hadi migongoni. Nilimuuliza yule jamaa, aliniambia misukule huwa wanakatwa ndimi zao kutokana na ukorofi wao wenyewe. Wengine walikuwa ni wasumbufu. Siku ile tulitembea kila mahali na alikuwa akinihadithia kila jambo nililokuwa namuuliza. Tatizo lilikuwa ni chakula. Mara kwa mara walikuwa wanakula nyama za watu na vyakula ambavyo sijawahi kabisa kuvila na vilinishinda kiukweli. Hatimaye siku zikasonga na ndugu zangu walikuwa wameanza kunisahau na kusahau yote, ila tulikuwa tunaenda mara kwa mara kuwaona, japokuwa wao walikuwa hawatuoni. Wiki iliyofuata ilikuwa ni wiki ya mafunzo maalum ya mimi kufundishwa mila za kichawi, jinsi ya kutoa kafara na kuwekewa kinga ili nisikwame njiani. Mimi peke yangu nilikuwa na uwezo wa kutoonekana bila ya kutumia dawa aina yoyote, tofauti na wachawi wa kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa kimvuli tu. Na hapa nilisubiri hiyo siku kwa hamu, wanifundishe, waniwekee kinga na wanifundishe mambo mengi ili niweze kutafuta uwezo wangu mwenyewe wa kutoroka katika ulimwengu ule wa kichawi. Tukutane tena katika sehemu ya 12 ya simulizi hii ya kweli inayoitwa Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.